Mambo marafiki, karibuni tena tujifunze Biblia. Leo nafurahi sana kuwa nanyi hapa leo. Wiki hii tutazungumzia kitu muhimu hasa unapokuwa unarudi shule. Nayo ni kumtumainia Mungu kwa mwongozo. Iwe ni mwaka mpya, walimu wapya, marafiki wapya, jua tu Mungu yuko na wewe. Haya, hebu tusikie somo letu la leo. Haya, kwanza tuombe pamoja. Asante Mungu kwa siku ya leo na kwa kutuleta pamoja. Tunaomba ufungue mioyo yetu na utusaidie kujifunza jinsi ya kukutegemea kwa mwongozo katika kila tunalolifanya. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Mnajua kurudi shuleni kunaweza kukaa jambo linalotisha kidogo, au sivyo? Yaani kunakuwa kuna mambo mengi mapya, unawaza walimu, unawaza marafiki, unawaza masomo. Yaani unakuwa tu unawaza mambo mengi, lakini unajua nini? Hauhitaji kuwaza hayo peke yako, wala hauhitaji kuwa na wasiwasi kuhusu chochote, kwa kuwa Mungu yuko tayari kukuelekeza bila kujali kitu chochote kitakachokutokea. Hebu tusome Biblia, kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Hebu fikiria, ushawahi kutembea gizani na hauoni unapoelekea? Yaani unajikuta tu uko kwenye giza, labda ulikuwa chumbani afu umeme ukakatika ghafla, kwa hiyo huoni hata unapoelekea. Hivyo ndo maisha saa nyingine yanaweza kuwa, unaweza ukaona kama huoni mbele, hasa ukiwa shuleni. Lakini ukiona tochi inakuonyesha njia, utajua mlango uko wapi ni ufuate, au kama unataka kutoka utajua nitatumia njia gani na utakuwa salama. Sasa mwongozo wa Mungu ni kama hiyo tochi. Unapomtegemea yeye, anakuelekeza njia hata wakati mambo yanaonekana hayako wazi. Sasa subiri niwahadithie kuhusu rafiki yangu anaitwa Gabriela. Gabriela alivyokuwa anakaribia kurudi shuleni alikuwa ana wasiwasi, akawa na mawazo mengi na kuogopa. Anawaza walimu wake wapya watakuwaje? Je, watakuwa wakali? Maana ni mwoga wa fimbo. Anawaza, je, marafiki watakuwaje? Watampenda? Je, atapata marafiki wapya? Masomo nayo yatakuwaje? Je, yatakuwa magumu au yatakuwa marahisi? Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi kweli na akawa amekosa raha. Sasa usiku kabla ya shule kuanza, mama yake alimuona ana wasiwasi na amekosa raha. Kwa hiyo alimuita na wakaongea pamoja. Akamwambia asiogope kwa kuwa Mungu yuko pamoja naye, na wakaomba pamoja ili Mungu aweze kumuongoza na kumsaidia kumpa ujasiri kwa jina la Yesu. Baada ya kuomba, Gabriela alijisikia furaha na akamshukuru mama yake. Na kesho yake alienda shule kwa furaha, akawa mtoto mzuri kweli, akawa hana wasiwasi na jambo lolote kwa kuwa anajua Mungu yuko pamoja na yeye. Tusome tena Biblia kutoka kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 13. Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii inamaanisha kuwa bila kujali changamoto gani unapitia, wewe unaweza kuikabili kwa sababu Mungu anakupa nguvu. Iwe ni mtihani mgumu, iwe ni kupata marafiki wapya, iwe ni walimu wakali, amini ya kwamba Mungu atakusaidia kwa kila jambo unalokabiliana nalo. Huhitaji kulifanya peke yako. Sasa tunawezaje kumtegemea Mungu kwa mwongozo?
Tunamtegemea Mungu kwa mwongozo kwa kuomba. Unaweza kuzungumza na Mungu kuhusu jambo lolote, hata mambo madogo madogo ambayo unaweza ukaona yanakuchanganya au yanakutisha. Na usisahau kumwomba akusaidie kwenye malengo yako ya shule ya mwaka huu. Sasa zoezi letu wiki hii iwe kuandika lengo moja au mawili ya mwaka huu unaoanza, mwaka wa shule huu. Labda ni kuwa mkarimu kwa wengine au kujifunza kitu kipya au kufaulu mitihani, lolote lile. Na usisahau kumwomba Mungu kwa ajili ya mwongozo. Kabla hatujafunga tujikumbushe mstari wetu wa moyo ni kutoka Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Haya basi, tumefikia mwisho. Tufunge kwa maombi. Tufunge macho tuombe pamoja. Asante Mungu kwa kuwa nasi na kutuongoza kila siku. Tusaidie kukutegemea kwa kila kitu tunachofanya na tupe nguvu ya kuanza mwaka mpya shuleni. Tunajua tunaweza kufanya jambo lolote tukikuamini wewe. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Kwaherini watoto wazuri, nawapenda, lakini kumbukeni Yesu anawapenda zaidi.